فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swala jingine muulizaji anasema, je, life insurance, yani taamini ya uhai au bima ya uhai, inajuzu Kiislamu kuwa nayo? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba bima ya uhai haifai, haijuzu Kiislamu kwa sababu aliyokuwa anaweka dhamana ya uhai ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye aliyotoa uhai kama wanavyosema wenye ilmu. Na pamoja na hayo hizi bima hata zikiwa bima hizi za kawaida za kibiashara, hata ikiwa si za uhai haziruhusiwi, kwa sababu ndani yake pana yanayokhalifu sheria ya Kiislamu. Zinakuwa kama ni kamari, kwa vile watu wanatoa wengi, lakini wanaonufaika nazo ni kidogo, na pesa zile hawarudishiwi. Kwa hivyo taamini hii ya kibiashara kwa maafikiano ya wenye ilmu katika majma ya fiqh ya Kiislamu ni kwamba hazifai. Taamini inofaa ni ile ya takaful, yani jamii fulani kuwafikiana kwamba wao wote wanatoa zile pesa, hali ya kwamba ni kama mchango, yoyote ambaye atafikwa na maafa kati yao aweze kusaidiwa katika pesa zile. Na sasa hivi alhamdulillah katika nchi yetu imeanzishwa hii taamini ya takaful, taamini ya Kiislamu kwa namna hiyo. Kwa hivyo watu wanaweza kufanya taamini hii, na ikiwa ni taamini iliyokuwa haina budi, kwa vile sheria ya kanuni katika nchi inashurutisha, hususan kwa wafanyakazi kwa mfano, basi mtu anaweza kuifanya hiyo taamini hata ya uhai kwa dharura hiyo. Lakini kama wanavyosema wenye ilmu katika fatwa ya mufti wetu mkuu wa Omani ni kwamba anatakiwa yule mtu mfanyakazi ambaye kawekewa taamini ya uhai ausie kwa warithi wake kwamba wasichukue kitu atakapokufa kutoka katika hilo shirika la taamini, shirika la bima, asichukue kitu katika hiyo taamini ya uhai wake, kwa sababu yeye hakuweka kwa khiari yake, amewekewa na kampuni yake au shirika lake ambalo yeye anafanya kazi nao. Na katika hali hiyo bila shaka yeye hatakuwa na jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama anavyosema Samahat Mufti mkuu wa Oman, wala taziru waziratun wizra ukhra, yani hakuna nafsi itakayobeba mzigo wa dhambi wa nafsi nyingine, kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Kwa hivyo ikiwa shirika ambalo yeye anafanya kazi ndilo ambalo limemwekea taamini hiyo ya uhai, ndilo ambalo litakuwa limebeba jukumu la jambo hilo, lakini yeye ausie warithi wake kwamba wasichukue kitu katika hiyo taamini ya uhai itapokuwa yeye amefikwa na mauti. Kwa hivyo katika jawabu iliyopita vile vile kumwekea bima hii ya uhai mfanyakazi, tulisema kwamba ikiwa kanuni inashurutisha jambo hilo, basi mtu vile vile hana kosa ikiwa atafanya, kwa sababu vinginevyo hatoweza kabisa kuyatekeleza yale ambayo yanawajibika kuhusiana na mfanyakazi huyo anapokuwa mfano mgonjwa, kwa sababu ni gharama kubwa kupita kiasi ambazo haziwezi kabisa yani kutahamalika kwa watu wa kawaida. Vile vile la qadar Allah ikitokezea kifo, ndio vile vile gharama kubwa sana ya kumsafirisha kumpeleka kwao. Kwa hiyo ikiwa mtu hana budi na kuwa na mfanyakazi na kanuni inamlazimisha amwekee bima hiyo, wamesema wenye ilmu katika dharura anaweza kuifanya. Kwa hivyo ikiwa mtu hana dharura, haijuzu kuweka bima ya uhai, na ikiwa kawekewa na shirika lake, basi ausie warithi wake wasichukue kitu anapofikwa na mauti. Wallahu a'lam.